Mambo, namna tatu ya kupunguza matumizi. Namba 1, tupunguze vikundi. Sasa hivi kumekuwa na hii trend ya kuwa na vikundi vya kufa na kuzikana. Jamani, especially sisi wanawake. Tumekuwa na vikundi vingi sana vya kufa na kuzikana kiasi kwamba matokeo yake vinatupa magonjwa ya akili. Badala ya kutusaidia, vimekuwa sasa ni sababu ya kupata magonjwa ya akili, anxiety level inakuwa juu sana, stress level zinakuwa juu sana, kwa sababu mtu pengine ana vikundi 7 8. Vikundi 7 8 vyote vya kufa na kuzikana. Wewe ni nani wewe unavimudu vyote hivyo? Alafu mwisho wa siku ni kwa ajili ya nini? Ufahari, msibani, michango ile. Sababu hata kama utakuwa na vikundi 20, mwisho wa siku aliyekufa amekufa, harudi tena. Namna ya pili, punguza kufanya online transactions. Hizi transaction ambazo tunazifanya online, labda unatoa pesa benki, unanunua salio. Kwa kweli kama hela hauioni hivi saa ingine roho haiumi. Lakini ukiwa unaishika unanunua, vocha labda unanunua kwa pesa yako ambayo umeishika, roho inauma. Kwa hiyo tupunguze kufanya online transaction. Tufanye ile ile sawa. Kama kuna ulazima utafanya, lakini kama hakuna ulazima punguza, kwa sababu gharama ni kubwa. Alafu unajikuta roho ile haikuumi, unaspendi sana, unatuma sana, unafanya miamala mingi tu. Wakati mwisho wa siku ukija kuangalia wewe kama wewe umefaidika na nini, hamna ulichofaidika. Zaidi utakuwa umekatwa makato makubwa ya kufanya hizo transaction, lakini pia unakuwa umepoteza kiasi kikubwa cha pesa kwa sababu hukuwa unaishika. Pesa ni energy. Unapokuwa unaishika ni tofauti na pale ambapo unakuwa hujaishika. Unaituma tu kwa kuangalia kwenye kioo cha simu. Utakapokuwa umeishika alafu ukawa unaitoa tu, hapana, roho itakuuma. Tupunguze online transaction. Lakini namna ya tatu pia kupunguza matumizi, hebu uwe na kinotebook. Wajapani wana mfumo unaoitwa kakeibo. Kakeibo ni kadaftari ama ka notebook ambapo mtu anakuwa nako anakatumia, ana note kila anachokiandika. Mimi nilijaribu hiyo kwa miezi 3. I say inasaidia sana. Kwa sababu nilijikuta kwamba kumbe kuna baadhi ya vitu ninavinunua hapo havina faida. Kila baada ya mwezi miezi miwili nataka ninunue viatu. Vyote hivi vya kazi gani? Wakati naweza nikanunua kiatu kimoja na nikakivaa, of course unatakiwa uwe navyo vya kubadilisha, lakini sio kila baada ya mwezi miezi miwili, hakuna ulazima. Kwa hiyo ilinifanya nikae na nifanye revaluation, kufanya tathmini kuangalia, okay, kumbe kuna vitu ambavyo navinunua sana na sina ulazima huo wa kuvinunua. Lakini pia kitu kingine ni ile tabia ya kunoti ilinifanya nijue pia pesa yangu inaenda wapi zaidi. Je, inaenda kwenye michango zaidi? Ndio hivyo vikundi ilinifanya ninoti na kupunguza vikundi. Pia ilinifanya nijue, okay, kumbe kwenye chakula napata stress sana hapa na hapa. Ikanifanya pia niangalie namna gani ya kumaintain vizuri. Pia inakusaidia.